The station with the different 95.0, call it IQRAFM. Mpenzi wangu msikilizaji, this is the impact. Usibanduke, ikiwa tu tumezungumzia masala mbalimbali. We talked about barriers na tukazungumza barriers tofauti tofauti. Nimegusia kwamba dress code is a barrier. Is it true?
It is in some sense because mfano mtu anayevaa nguo ambayo ni katika personality, anayevaa nguo ambazo sio katika za kwenda kama interview, akifika pale kwanza yule mtu mwenyewe atakuwa ana lack confidence, alafu wale ambao anaenda kuwaongelesha ama kuzungumza na wao utawaona wakishamuona, ndo pale tumekuja katika ile perception. Tumekuja katika perception, unakuja kuona kwamba huyu nishaanza kumjudge, nishaanza kumuona by virtue ya vile amevaa. So inaweza kuwa katika barrier kwa sababu yule mtu anayekuangalia vile umevaa, kutoka juu mpaka chini, tayari ashakuwekea perception yako, huyu anafaa ama huyu hafai.
Okay, na kijana amejitokeza vizuri, kachangisha. Wajua siku hizi shida kubwa vijana ni kuchangisha mahari. Kijana kachangisha mahari, kaenda katika kafamilia kule kutoa mahari. A looks a barrier of communication pale, hasa mwaso umeenda kupeana mahari yako.
Ha? Bwana Omar, umenipeleka mbali sana, bahari kuu hii sasa.
Tugusie kidogo, wajua unaweza fika pale instead of communication it lasts for let's say an hour, inafika pale 5 seconds unakwambia, "Ah, sisi hatuna mtoto wa kike," because of just your looks.
I will not put it as a barrier of communication as such. Sitaiweka kama hiyo ni barrier communication kwa sababu communication ni maneno, mazungumzo ama pengine body language unaopeana ambao itakwenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu wa pili. Kwa hivyo yale mambo unayopeleka, mazungumzo, maneno, something ambayo unaipeleka kutoka, pengine mulifika pale Bwana Omar katika kuongea, katika kumtafuta ule msichana, pengine mulianza vibaya because there is introduction, mulianzia vibaya pengine hapo.
Sasa unarudisha shule introduction baada ya
Pengine katika kugogagogo muligonga vibaya, ndo pale tukakuja sasa.
Tuligonga na nyundo labda.
Pengine ni katika mambo hayo, lakini sana sana communication inakuwa katika maneno tunazungumza, what you give out.
Okay.
You see, kama kuna positive ambience unaipatia.
Okay.
Ushawahi kuona mtu mfano anaingia, mumekaa nyinyi kwa familia watu watano sita, na mjomba mmoja akaingia tu, na mara moja pale tayari kila mtu akachangamka akakuwa vizuri katika mambo kama hayo yani.
Okay. Alright. Now tumezungumzia vitu vyote hivi.
Yes. Nashukuru.
Tumezungumzia barriers, what communication is. Kuna shida ndani ya swala zima la communication.
Yes.
What is the solution? Hasa mimi nisije nikatoka kule nje nikanyongwa tena. Ulisema utatupatia solution vijana huku nje. Twende tukafanye swala fulani, wengine wako masingle wataka kwenda kuoa.
Ndio, ndio.
So nisije nikashikwa koo kule. What's the solution?
Nashukuru sana. Na sasa hapa tunataka tuelewe kitu fulani Bwana Omar. Kitu ya kwanza, wakati unapokwenda kuzungumza na mtu, tunaita know your audience. Jua ni nani unaenda kuzungumza naye. Tafadhali. Kama mfano unaenda kuzungumza na mtu mzima, ama unaenda kuzungumza na profesa, ama unaenda kuzungumza na mtu pengine elimu yake kidogo iko chini, ama unaenda kuzungumza na mtu mtoto mdogo ambaye huyu unamwelewa, haya mazungumzo unaenda kuzungumza nayo kiwango fulani, akifika hawezi kuelewa zaidi ya hapa. It is very important to know your audience. Number two ni mazungumzo gani, content ambao unaenda kuipitisha pale.
Okay.
You have to be clear and precise in giving your information when you communicate.
Okay, tukiangalia in terms of content, unapata there are two types. Hasa moso ama ni, wakati nikiwa high school. Unaweza kuta swali ni lile lile, umeulizwa what is digestion?
Kuna mmoja akajibu exactly ilivyofunzwa ama ilivyoko kwenye textbook. Digestion is the process of chewing blah blah, venye imeandikwa kwa textbook. Alafu kuna kina sisi akhi, ushaona? Sisi tumeeleza venye tumeelewa. Tumeelezwa pale na mwalimu, tukaeleza venye tumeelewa. Digestion ni kula chakula kisagike vizuri, but unapata mwenye ameeleza jinsi ameelewa, huenda ikawa amekansoliwa.
Thank you very much. Asante sana. Hasa hapa nitakuja kwa kitu kimoja. Kuna kitu tunasema understanding the information. For example, wewe sasa hivi umeniuliza swali. Mimi kwangu mimi nimeielewa ile swali. Have I understood what you have said? Katika digestion wanafunzi wawili, mmoja ameeleza textbook writing. Mmoja ameeleza the way ameiunderstand. Umeelewa? Mimi kama mwalimu lazima niangalie sasa the message. Huyu kaielewa message, what is the message in that information ambayo umenipatia? Alafu once nikisha understand, giving you feedback, nita insist sana na hii, na mimi muhimu sana kwa organization, kwa political arena, kwa any form of lead, organization ama institution ambayo iko, nita insist sana communication inamalizikia wakati unapopata feedback. Kupeana instructions, kupeana maneno ya kuzungumza, hiyo haitoshi. Lazima upate feedback. So understanding the content ndo solution ya kwanza nitakupatia, Bwana Omar, ya kukuambia watu wakienda kwenda kuzungumza lazima waelewe na wale watu wa understand, alafu we ujue ni kina nani unaenda. Pengine yule msichana uliokuwa unaenda kuposa, lazima umuelewe yule msichana ni vipi. Lazima kuna namna, kuna anti, kuna shangazi ambaye pengine amemjulia kwa miadili ya Kiislamu. Umeelewa? Katika ile mfano wa Kiislamu kwa miadili yetu amemjulia, so you know your audience na mambo gani utaenda kuzungumza nayo.
Anyway, baada hicho utakuwa umenipatia changamoto kubwa sana. Mfano nikienda kupeana mbaba bana, usikula gomba tulikuona ukielezea. Usikilizaji wangu usibanduke. Remember this is 95.0 IQRA FM na it's the impact. Usiende mbali.